Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watoto, nikisema watoto, tuungane tumalize kazi ya Injili. Watoto,
Tuungane tumalize kazi ya Injili.
Hebu tuseme kwa nguvu, bado nasikia upande huu hapo hajasikia. Watoto,
Tuungane tumalize kazi ya Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Wimbo namba 84, kiongoza na kiongozi.
Ikumbuke kote, tuimbe.
Basi tupige magoti tupande kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba kwa kuwa pamoja nasi na kushukuru kwa kutuleta kanisani salama. Asante Baba kwa wema wako kwetu. Mungu, tunaomba ibada ya leo ikae kichwa mbele zako, ikakupendeze wewe Baba mbinguni. Tunaomba utusamehe pale mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize somo la sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko mbele yenu kwa ajili ya somo la sadaka. Tuko Novemba 7, 2020. Miadi ya kila juma. Akiwa na uraibu wa kutisha wa ulevi wa pombe na kuishi katika familia yake katika msitu wa Amazon, Rais hakuguswa kamwe ya kurudi nyumbani bila kuwa amelewa kutoka katika mji mdogo wa Rodrigo Alves, Acre, Brazil. Wakati mwingine aliendelea kunywa kwa siku kadhaa. Jambo lililotokea madhara sio tu kwake mwenyewe lakini ni pia kwa familia yake. Lakini wakati huu alikuwa akiendelea mjini kwa sababu ya tofauti. Wakati anaangalia ubiri la kiinjilisti katika November Temple TV Channel ya matumaini ya Brazil, siku kabla ya mara ya kwanza, Luis aliamua Kukubali utawala wa Yesu na kufuata kanisa la Kiadventista lililokuwa akijifunza. Habari zake za kutoka kipindi cha TV. Sabato iliyofuata aliondoka kanisa la Kiadventista akiwa ameshindwa. Aliona kanisa, aliketi kwenye kizuio kwa muda hadi baadhi ya watu waliovalia kikanisa walipopita kwa kuwafuata. Hatimaye alipata nyumba ya Mungu wakati wa kupokea wageni. Alipomuuliza kama amekuja kutembelea kanisa, jibu lake lilikuwa hakika, hapana, nimekuja kukaa. Na hivyo ndivyo alivyofanya. Baada ya Mungu kumwokoa kutoka katika mienendo yake mibaya, Louis alibatizwa. Ndipo familia yake ilipoungana naye kila Sabato, wakitembelea mwendo wa saa 4 kwenda tu kanisani. Baadhi wanaweza kuhoji kama kwa vyovyote ilikuwa inafaa kujitolea vile. Haikuweza kukaa zaidi kukaa nyumbani kuangalia kipindi cha dini katika TV kama ilivyo desturi ya wengine. Neno la Mungu ili wazi wazi wakati aliposema kwamba ili kuhimiza upendo wa kazi nzuri, tunajitahidi tuangalie sisi kwa sisi, Waebrania 10:24, tukiungama pamoja nao daima. Na fungu lililofuata linatuonya wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri wamwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bwana ametuonesha kuwa Louis akaelewa kwamba hakuna uzoefu wa ukweli ambao anaweza kuchukua nafasi ya kawaida ya kuabudu pamoja na kaka na dada zetu kanisani. Katika pia ni mahali panapolindwa kwa nyumba ya hazina, mahali tunapoamriwa kuleta zaka na sadaka, kuweka vinavyofaa. Mwisho wa Mungu wa kwanza, tunaunganisha wanafamilia wote kwake pale kwa kuomba, kuimba, kujifunza neno lake na kumwabudu yeye kwa zaka na ahadi. Wito: hebu turudishe zaka zetu na kuleta ahadi zetu, tuwakilishe kama vikumbushio vya kile Bwana alichotufanyia juma hili. Hebu tufurahi kumwabudu yeye. Asanteni kwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Watoto,
Tuungane tumalize kazi ya Injili.
kuna ile kwaya nzuri ya watoto ambayo kuna ule wimbo fulani ambao akiimba unanigusa. Wakati wanasogea hapa mbele, tujiandae kwa sadaka.
Siku ya leo naitwa Felista. Lipo neno ambalo Mungu anataka kuambia katika mchana wa leo. Hebu kaa kwa makini na usikilize. Ni nini Mungu ambacho anataka kuongea na wewe leo?
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama una furaha katika siku ya Sabato ya Bwana wetu. Tupunge mkono jamani washiriki. Haleluya. Napenda kutoa kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kunilinda na kufika katika kanisa la Tarakea ni kwa mara ya pili. Jina la Bwana litukuzwe. Napenda kwa kutoa shukrani zangu tena kwa wasikilizaji ambao mmekusanyika katika siku ya leo ili mpate kunisikiliza. Jina la Bwana litukuzwe na Mungu awabariki. Napenda tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi, kwa mchungaji wa mtaa, kwa viongozi wa vijana wa watoto mtaa. Jina la Bwana litukuzwe na kunipa nafasi nzuri sana kusimama katika kanisa la Tarakea na kuhubiri neno la Bwana. Mungu awabariki. Na napenda sana kuwashukuru sana watoto wenzangu kwa kunipa nafasi hii kuja kuungana pamoja nami. Mungu awabarikie sana. Na napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watoto kwa kuimba wimbo wa sadaka, mlee mtoto katika njia impasayo. Wazazi tunawaomba tukiwaomba tuje kanisani kufanya mazoezi, msitunyime. Tunaomba tuje kujifunza neno la Mungu, lakini usije ukatupa kazi za nyumbani. Jina la Bwana litukuzwe kwa watoto. Mimi kwanza kwa majina yangu naitwa Catherine Michael kutokea katika kanisa la Keni. Hapo hapo tuingia katika somo letu linasema zawadi ya pekee. Zawadi ya pekee. Tufunge macho tuombe. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni, umetulinda, umetia nguvu, umetusafirisha, tumefika salama katika kanisa lako. Jina lako lihimidiwe. Tunaomba tusamehe dhambi zetu Baba mbinguni, tunaomba pamoja nasi, tunaomba machache kupitia jina la Yesu, amina. Kama nilivyoanza kutangulia, kichwa changu cha somo kinasema zawadi ya pekee. Wengi wetu hapa tulipo tushapewa zawadi, zawadi nzuri hata kama ni kidogo, lakini tulishukuru, hatukupewa zawadi kwa manunguniko. Hata na mimi mdogo wangu alienda mbali sana alivyokuwa mdogo, lakini namshukuru Mungu alirudi akiwa salama na nikafurahi sana. Jina la Bwana litukuzwe. Nani mtoa zawadi? Naomba msomaji wangu some Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 imeandikwa, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Hapa tunaona kuwa Mungu aliumba mbingu kwa siku 6. Siku ya kwanza aliumba nuru, siku ya pili aliumba anga, mpaka kufika siku ya 6 aliumba mwanadamu ambaye ndo tumekuja hekaluni mwake kumwabudu Mungu. Zawadi hii ilitoka Eden. Jina la Bwana litukuzwe. Na mtoa zawadi hii alikuwa ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa wana wa Israeli. Tusome tena Kutoka 16 mstari wa 5.
Kutoka 16 mstari ule wa 5
Ndiyo.
imeandikwa, kisha itakuwa siku ya sita
Kisha itakuwa siku ya 6.
ya kwamba wataandaa hayo watakayoleta ndani na yatakuwa ni mara mbili.
Endelea. Naomba nirudie mwenyewe mstari wa 5. Kisha itakuwa siku ya 6 ya kwamba watayaandaa hayo atakayoleta ndani, naye atakuwa ni mara mbili kuliko atakayoleta kila siku. Hapa tunaona kuwa Mungu Aliwatoa wana wa Israeli katika kukiokota mana na kukieka, wanakuta kimevunda. Lakini siku ya sita Mungu akamwambia Musa na Haruni ya kwamba waandae mara mbili watakayookota kila siku. Kila siku. Wengine walifikiria ni utani, lakini wengine waliokota walikikuta kizima, au wengine walifikiria kwamba wanavyookota kama siku ya kwanza akiokota kibakisha, siku ya pili wamekuta kimeharibika. Lakini Mungu siku ya sita aliwaambia Musa na Haruni ya kwamba waandae mara mbili watakayokota kila siku. Na Mungu alikuwa anaandalia wana wa Israeli zawadi ya pekee, jina lake litukuzwe. Amri za Mungu zinazungumziaje? Je, zawadi hii ya pekee? Hizi amri za Mungu zinazungumziaje? Amri inazungumziaje hii Sabato? Msomaji wangu naomba nitafutie Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11.
Kutoka 20 mstari wa 8 imeandikwa, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase washiriki. Endelea.
Siku sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi,
utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga
wala mnyama wako wa kufuga
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
na bahari na vyote vilivyomo,
na bahari na vyote vilivyomo.
akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya saba akaitakasa.
Akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu alifanya kazi kwa siku sita na ya saba akastarehe. Kwa hiyo tunaona hata amri za Mungu inaikumbuka siku ya Sabato. Wengine wanakuja kanisani wanaimba, nyumbani wamemwacha mtumishi analima. Wengine wanakuja kanisani wanaimba, wamemwacha mtumishi anapika. Hiyo sio Mungu alivyosema. Amesema hata mjakazi wako apumzike katika siku ya Bwana. Jina la Yesu lihimidiwe sana. Na wewe unatakiwa upumzike. Hata gari linalotoka Mkuu kwenda Dar es Salaam lazima liende gereji kwanza likapumzike. Je, wewe unashindwaje kupumzika kama gari linapumzika? Uumbaji, Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu alifanya kazi kwa siku sita akaumba mbingu na nchi, jina lake lihimidiwe. Jambo la pili, ukombozi. Yesu naye alilala kaburini siku ya Sabato na Yesu alipumzika akiwa kaburini. Je, kama Yesu alipumzika akiwa kaburini, je, na wewe utashindwa kupumzika? Je, manabii nao wanamzungumziaje Sabato? Msomaji wangu naomba nitafutie Ezekieli 20:12. Ezekieli 20:12.
Ezekieli 20 mstari wa 12
Ndiyo.
inasema, tena naliwapa sabato zangu
Ndiyo. Tena naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
wapate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
wapate kujua ya kuwa mimi ni Bwana, ndimi niwatakasaye.
ndimi niwatakasaye.
Hata manabii kumbe walitunza Sabato. Inasema mstari wa tena naliwapa sabato zangu. Mungu alitupa sabato zake. Mungu alitupa sabato zake na manabii nao alitunza sabato zangu. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Mungu alitupa sabato zake. Kwa hiyo tunapokuja hapa hekaluni mwa Bwana kumwabudu, inakuwa ni ishara kati ya mimi na Ezekieli 20 nasema, zitakaseni sabato zangu, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Zitakaseni sabato zangu. Hapa tumekuja tumetakasa sabato za Mungu. Kwa hiyo ishara ni alama, utambulisho. Tunatambulishwa sisi ni watu wa Mungu kwamba tunapokuja hapa hekaluni. Je, kuna faida gani kutunza sabato? Isaya 58:13 na 14.
Isaya 58:13 na 14 inasema, kama ukigeuza mguu wako
Ndiyo. Kama ukigeuza mguu wako
usiihalifu Sabato,
usihalifu sabato.
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
Usifanye anasa siku ya utakatifu wangu.
ukiita Sabato siku ya furaha
Ukiita sabato ni siku ya furaha
na siku takatifu ya Bwana
na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
Ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
wala kusema maneno yako mwenyewe.
wala kufanya maneno yako mwenyewe. Hapa tunajifunza, Biblia inatufundisha kwamba tunakuja kanisani, lakini tukitoka kanisani tunaenda kwenye anasa za dunia. Wengine wanaenda kwenye anasa za dunia kama kucheza muziki, wanavaa nguo zisizofaa. Alafu kanisani unakuja unajiita wewe ni mtakatifu. Omba sana Mungu akusaidie na hayo. Zawadi, Mwokozi wetu anaizungumziaje Sabato? Je, Yesu alipumzika siku ya Sabato? Yesu alipumzika siku ya saba ya Sabato? Luka 4:16. Luka 4 mstari wa 16.
Luka 4 mstari wa 16 inasema, akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Ndiyo. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake,
kama ilivyokuwa desturi yake.
akasimama ili asome.
Akasimama ili asome. Tunaona kuwa Yesu alikuwa anakaa Nazareti. Kila siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, alienda kwenye sinagogi, anasimama na anaanza kuhubiri. Je, na sisi wanadamu tunatakiwa tufanye Yesu alivyofanya? Je, siku ya Sabato ni lini? Wengine wanasema siku ya Sabato ni Ijumaa, wengine wanasema siku ya Sabato ni Jumapili. Je, tuiangalie Biblia inasema siku ya Sabato ni lini? Marko 15 mstari wa 42.
Marko 15 mstari wa 42.
Ndiyo.
Hata ikiisha kuwa jioni,
Hata ikiisha kuwa jioni,
kwa sababu ni maandalio,
kwa sababu ni maandalio,
ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Tunaona maandalio ni siku ya Ijumaa na Jumamosi ndiyo siku ya saba. Hawa wanaosema kwamba Jumamosi siku ya Sabato ni Ijumaa na Jumapili, tunaomba kwamba Mungu awasaidie ili waweze kufuatilia katika Biblia wajue siku ya Sabato ni lini. Siku ya Sabato ni siku ambayo baada ya kifo cha Yesu. Je, tutatafuta Sabato mpaka lini? Kama ilivyo neno la Mungu, Sabato itadumu milele. Isaya 66 mstari wa 23.
Isaya 66
Mstari wa 23.
inasema, na itakuwa mwezi mpya
Ndiyo. Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Sabato hata Sabato.
hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za Bwana,
Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za Mungu, asema Bwana.
asema Bwana.
Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, Na kutunza Sabato ya Mungu kama zawadi ya pekee, hata kama tu, naomba nirudie. Tunaalikwa kutunza Sabato ya Mungu. Ninakualika kutunza Sabato ya Mungu kama zawadi ya pekee, hata kama tumeivunja, Mungu anatusamehe pia. Turudini kwake. Ni wangapi kati yetu wanatamani kuwepo katika mkutano mkubwa wa Sabato ya kwanza mbinguni? Tusimame tupate kuomba. Naomba nimkaribishe mchungaji wa mtaa tupatie ombi.
Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa sababu ya somo zuri ambalo limeletwa na binti yako, mtoto wako, kwa ajili ya kutuonyesha jinsi ambavyo katika dunia hii hatuna makao isipokuwa makao yetu ni kule mbinguni, nako tutaishi tukiendelea kuitunza Sabato kama jinsi maandiko yanavyosema. Asante kwa ajili yetu tuliosikia. Tunaomba somo hili kwa kuwa limetolewa na mtoto mdogo sana, likawe chachu kwetu sisi ambao tunaikanyaga na kuivunja Sabato. Tuone sasa hata hawa watoto wadogo wameweza kutufundisha na tufanye mabadiliko kwa ajili ya jina lako. Tunaomba tukiamini umetusikia kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV. Subscribe kupata vipindi vyetu. Bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.